Ya Rais wa Jamhuri wa Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Labda tu kama ana roho ya korosho. Naomba ikumbukwe kwamba marais sisi tuliopita kwenye huu mchakato wa tangu vyama vingi, tulikuwa na muda wa kujiandaa, maana kila mmoja alipanga akatengeneza na timu yake na watu wake na sera zake. Emmanuel anajua. Lakini Mama Samia alijikuta rais ghafla bila kutarajia. Alikuwa ziarani Tanga, akaletewa habari kwamba rais amefariki. Akatoa taarifa usiku wa manane. Lakini alichukua muda mfupi sana kujiimarisha katika nafasi hiyo. Alikuwa kama komando aliyetua kwa mamvuli eneo la mapigano, huku akiwa anapiga risasi. Mama Samia alipokea nchi ikiwa imeanza kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati iliyoachwa na hayati Magufuli. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ujenzi wa reli ya kimataifa SGR, ujenzi wa daraja la Magufuli na mingineyo. Na miradi yote hiyo ilikuwa inahitaji fedha nyingi ambazo bahati mbaya mingine haikuwa imepangwa katika bajeti za serikali. Baadhi ya watu walisema wazi wazi kuwa miradi hiyo itamshinda, lakini kwa uhodari na ujasiri mkubwa ameweza kukamilisha miradi hiyo kuliko vile ilivyotarajiwa, na anaendelea nayo. Kama mradi wa SGR sasa anaendelea nao, anatoka Dodoma kwenda Tabora, baadaye kutoka Isaka kwenda Mwanza, Tabora kwenda Kigoma, Uvinza kwenda Burundi. Yote hayo hayakuwepo wakati anapokea. Rais Samia ni kiongozi mwenye maono ya mbali.